Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu katika imani, assalamu alaikum. Ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu sifiwe. Bali sauti sio ya mwingine, ni Simba, Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenyu Talemu Wabuza, aliyejaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Leo hii nimewaletea mada nzito kwa wale watu wanabiashara mashuhuri. Nawaletea dawa hodari tena bingwa kwa biashara, tena bingwa zaidi kwa biashara. Kama wewe ni mwana biashara, shikilia hapo, usiondoke, ili usikize funzo hii. Inaweza kusaidia kuinua biashara yako, kazi zako, na utambulike katika biashara zako. Na kama wewe ni mgeni ambao anamtazama kwa leo, na kuomba usubscribe, ushare, ufinye alama ya kengele ambayo itatokea, na ushare kwa watu wengine pia wapate elimu na wapate jinsi ambavyo wanaweza jisaidia wakiwa nyumbani. Ukinihitaji pia unaweza kunitafuta kwenye nambari zangu za simu zenye zipo hapo chini. Napatikana ndani ya Afrika. Ukihitaji dawa pia kutumanishwa nje ya Afrika, tunakutumanishia mahali popote upo ndani ya Afrika, unatumanishiwa dawa na unapewa maelekezo jinsi ya kutumia. Tupo na dawa aina nyingi ya maradhi aina nyingi, lakini kuna baadhi ya zingine chache ambao mtu anaweza kujifanyia yeye mwenyewe akiwa nyumbani, kama huu mada ambao nawaleteni leo hii. Haya, wacha niendelee na masomo. Na kabla sijaendelea na masomo, ninaomba Mungu muumba mbingu na nchi anipe maarifa, anipe hekima, anipe busara, anipe nitoe funzo ambao itasaidia wanadamu, nisije nikadanganyisha wanadamu, nikateteresha mabilioni za watu kwa maneno ya uongo. Maneno ambao nitaotoa leo ni maneno ya ukweli. Ewe Mungu nisaidie. Baada ya kukula kiapo kuwaletea funzo ambao naiamini, wacha niwaelekeze jinsi ambavyo unaweza kutumia dawa ambao naonyesheni hapa. Hii ni mto na hapa ni pale ambao wametega maji. Kuna povu ambao asubuhi ukienda pale mto ipo maji inatiririka, kuna vupovu ambavyo huwa inazikusanya, ni zile povu za uchafu. Utaitumia kivipi povu ili ueneze biashara yako? Kitu cha kwanza na cha muhimu, utatafuta takataka ya nguo ambayo imeletwa na maji kama hizo hapa ambavyo naonyesheni. Hizi nguo kama hili ambao zimeletwa na maji ikaegemea kwenye mti, ikakwamilia kwenye mti. Utalalua kidogo na utachukua upovu, utachukua kitamba uitumbukize ndani ya hiyo povu, na utafute dawa ambayo inaitwa funja hamriki, mzizi na tawi. Utaimenya mzizi kidogo, utaifunga kwenye kitambaa. Utachukua tawi mbili ambao pia utaitia ndani la hilo kitambaa. Alafu utachukua hela ya nchi yako mahali popote upo, utaitia kwenye hilo kitambaa na utaishona, usije ukafunga, utaishona. Kisha kamilisha kushona, kesho yake tena unarejea pale mtoni kwa ile ile povu, unadumbukiza tena hilo kitambaa kwenye hilo povu na unaitoa. Enda utie kwenye chumba chako cha biashara. Walai bilai, Dawa ambayo nimewapea ni dawa kiboko, na najua mtasaidika kwa wale ambao watakuwa wamefuatilia somo hili. Na kama umesaidika, usikuwe mchoyo, wewe pia ishei kwa marafiki zako, kwa watu wengine, ili pia wapate hili somo. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube. Tunatibu maradhi aina nyingi, kisukari, kansa ambao haijakomaa, pressure ambao haijakomaa. Tunatibu wale ambao wapo na tatizo la ndoa, wale ambao mke ametoroka, mume ametoroka, tunawarejesha. Wale ambao wapo na kesi kotini, tunamaliza. Tunaye pete za bahati, tunaye pete za utajiri, tunaye majini kila aina, jini Oshun, jini Maimuna, jini Fatuma, jini Adija, zote zipo. Kama unaweza kuzihitaji, wasiliana kwa nambari zangu za simu zenye zipo hapo chini kwa maelezo zaidi. Ukiwa nje ya Afrika unaweza kunifuata kwenye WhatsApp kwa hizo nambari zote zipo hapo chini, zipo kwenye WhatsApp. Alama ya kujumlisha 254 752 124 666. Hizo ndio nambari zetu zenye WhatsApp, na ile nyingine pia ipo kwenye WhatsApp. Unaweza kunitafuta kwenye Facebook kama Talemwa Buza. Unaweza kunitafuta kwenye Twitter kama The Don Buza. Unaweza kunitafuta kwenye Instagram pia kama The Don Buza underscore Talemwa. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube.